Mwanamuziki Ommy Dimpoz pamoja na Diamond wakawa wamemaliza tofauti zao. Ommy Dimpoz na Diamond kwa miaka ya nyuma kuanzia mwaka 2011, mwaka ambao Ommy Dimpoz aliingia kwenye game 2012 mpaka miaka hapo 2015, 14 ndio urafiki wao uliishia na walitofautiana, na Dimpoz akawa upande wa Alikiba, upande wa pili ambao Alikiba naye alikuwa haivi kabisa na Diamond. Wakawa na tofauti, maneno yalikuwa mengi katika social media pamoja na kwenye interview walikuwa wakitupiana maneno, ila kwa sasa hivi inaonekana kama wameweka tofauti zao pembeni na kuamua kuwamaliza sasa hivi kiroho safi. Leo ni mara ya pili Ommy Dimpoz akimtaja Diamond. Mara ya kwanza alimtaja Diamond kupitia interview ambayo alifanya na Lil Ommy, alizungumzia ngoma ya Jeje wakati anapiga story na Lil Ommy, aliweka utani katikati na kuzungumzia Jeje kwamba Diamond anavaa mabwanga. Sasa leo tena Dimpoz kupitia clip zake za vichekesho ambazo zinaitwa Dogo Dimpo, leo pia ameitaja ngoma ya Jeje kwa mara ya pili, ngoma ya Jeje ya mwanamuziki Diamond. Tumsikilize Ommy Dimpoz katika utani huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alo mama. Mama bwana, bora urudi, yani ninavyokuambia ili jibwa lako kali linabweka kila saa. Si baba? Sasa yeye mbona ananiambia we mbwa kazime TV, we mbwa kanunulie sigara. Mwalimu alituambia mbwa babake jibwa. Sasa yeye si ndo babangu? Alafu namwambia baba ninunulie nguo za sikukuu, ananiambia sikukuu ya nini? Kuna corona sasa hivi. Sasa corona inahusiana nini na sikukuu? Mbona mapapai na mbuzi tumeambiwa vina corona, lakini kila siku anatuletea tuna vila hapa. Mama huyu bwana achelewi kununulia mibwanga mikubwa na mibuti, utadhania naenda kuimba jeje mimi. Bora urudi unipeleke GSM. Baby shop pale GSM Mall. Aya mama.